Mimi Mungu aniagizalo nalizungumza tayari.
So whatever God commands me, I just speak it.
Mimi mara nyingine sipangi kuhubiri.
Sometimes I do not plan to preach.
Huwa nasoma hapa, naomba Mungu niokoe.
I just read a verse and pray to God to assist me.
Nasoma kifungu hiki mimi mwenyewe naomba Mungu niokoe.
I read this verse and say, I pray to God to assist me.
Niumbie moyo safi.
That create me to have a pure heart.
Nasoma pale naomba mwenyewe.
I read there again, I read the same.
Sasa Mungu naenda sijui ni lipi.
So I go, or I come before you, I don't know what I'm to speak.
Likinijia hili na nena tayari.
So when this one comes, I just speak it.
Tena huwa namuomba Mungu nijalie nisiache neno lako la kuokoa watu wako likaanguka chini.
And I normally pray to God, enable me not to leave any word that will bring salvation to your people.
Kwa kuogopa tai zao nzito nzito.
Because maybe of fearing them,
Ni tai nzito lakini zimejaa maneno mengi hapa ndani.
they are big ties, but then they have so many things in their hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Wewe wataka mema kivipi? Tusomee.
How do you want good things? You read for us.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana niliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki.
Truly, God is good to Israel, even to such as are of the clean heart. But as of me, my feet were almost gone. My steps had well nigh slipped, for I was envious at the foolish when I saw the prosperity of the wicked.
Hawana haki lakini wanaonekana kama wana amani.
They have no peace, but they seem like they have peace.
Usitamani amani yao.
Do not covet that. Do not covet their peace.
Shukuru Mungu ambaye amekuokoa.
Thank God who has saved you.
Kule kufanikiwa hujakufikia, utakufikia kesho.
You have not come to success, you come to it tomorrow.
Wewe tafuta kuwa mwana wa amani.
Just seek to be a son of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kunafanikiwa unako leo, kesho utakuwa nako, maana Mungu alikuitia mema.
Success is not with you today, but then tomorrow will be with you because God called you for good.
Mungu alikuitia mema.
God called you for that good.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely,
Mungu alikuitia mema.
God called you for good.
Watu wakitoa mamilioni yao, nawe 100 usizuie.
When people are giving their millions, you have 100, not stopping.
Wakibarikiwa hao, nawe utabarikiwa.
Those are when are blessed, you'll also be blessed.
Maana aliyekuja saa 1, aliyekuja saa 3, aliyekuja saa 6, na yule wa saa 9, na yule wa saa 11, dinari ni moja.
Because they one came at 7 o'clock, and those who came at 9 o'clock, those who came at 12 noon, and those who came at 3 o'clock, and those who came at 5 o'clock, they were given the same dinner.
Mwingine akasema, mbona mimi nimekuja tangu saa 1 na huyu ameingia saa 11, tena unampa dinari kama mimi wa saa 1?
Another one said, what? That I have come here from 7 o'clock, and this one came at 5 o'clock. Then why are you giving him one dinner like mine?
Akasema, rafiki, tumepatana ufanye kazi
But then he said, my friend, we agreed that we should work
hapo saa 1 mpaka saa ngapi?
from 7 o'clock up to what time?
Saa 11.
Up to 5 o'clock.
Na saa hii ni saa ngapi?
And what is the time now?
Na tumepatana nikulipe pesa ngapi?
And how much was I to pay you?
Dinari.
One dinar.
Chukua iliyo haki yako.
Okay, take what is rightful for you.
Huyu naye amekuja saa 6, tumepatana dinari moja.
And this one has come at 12 noon. I have also given him one dinar.
So nimekudhulumu wapi?
So, have I robbed you of anything?
Amen.
Amen.
Maana yake kutii Mungu anavyokuambia.
The meaning is obey whatever God is telling you.
Hata kama umeokoka leo,
Even if you are saved today.
ukasema mimi kutoka leo vita nyumbani mwangu ni basi, Bwana nijalie kuwa mwana wa amani.
If you save from today, fighting in my house has come to an end. Father, enable me to be a son of peace.
Uchungu na mume wangu ni basi, uchungu na mkaza mwana ni basi.
Bitterness against my husband. Bitterness against my mother-in-law.
Hata bila maombi utaona umepona, maana umekuwa mwana wa Mungu.
You find that you are all made whole because I've become a son of peace.
Haleluya.
Hallelujah.